Wewe kama mwanaume, kuna wakati ambao inatakiwa usiweze kukimbilia mahusiano ama inatakiwa usiweze kuingia katika mahusiano kwa sababu za mazingira mbalimbali, ama kuna vitu ambavyo kimsingi inatakiwa uweze kuviepuka ili pia katika maisha yako kuweze kuwa na thamani, ama tunasema uweze kupata vitu ambavyo kimsingi vitakuwa na umuhimu mkubwa wa kuweza kuendeleza safari ya maisha. Lakini pia hata kama mahusiano yatakuja kutokea, uwe ni mtu ambaye unaweza ukadumu katika mahusiano ama unaweza ukafanikiwa katika njia ile ya mahusiano. Hii ni N&M, ndoa na mahusiano. Unaweza ukasubscribe na hii ni channel yako pendwa ya DMENDTV. Iko hivi, kuna wakati ambao mahusiano sio lazima sana. Wewe kama mwanaume unaweza ukajipa nafasi na muda wa kutosha kwanza kuweza kupambania ndoto zako zaidi, kwa sababu pindi ambapo ndoto zako zitaweza kutimia na kuwa vizuri zaidi ama kuwa na mafanikio fulani katika maisha yako, wanawake wenyewe huwa wanakuja, ama tunasema utampata mtu sahihi wa kuweza kuwa naye ama kudumu naye kwa wakati huo. Ila ukianza kukimbilia kwenye swala la mahusiano kabla haujaweza kutimiza malengo yako ama ndoto zako hazijakaa vizuri, hichi ni kitu kwa wakati mwingine kinaweza kikakuleta wewe nyuma ama kikakufanya ukarudi nyuma katika mambo tofauti. Inaweza ikakuchukua muda kuweza kutimiza malengo yako, inaweza ikakuchukua muda sana kuweza kuhakikisha kwamba mahusiano haya unayaendeleza ama unayasimamia yaendelee kuwepo, kwa sababu pindi ambapo utakuwa umeongeza mtu katika maisha yako, kuna vitu vya msingi ambavyo vitakuwa vinahitajika, mfano kama vile matumizi ya hapa na pale. Kwa hiyo lazima uwe umejiandaa vizuri katika swala zima la uchumi, lakini licha hivyo kunaweza kukawa na vitu vingine kama maradhi, magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa vipindi kama hivi ambavyo kunakuwa na shida zimeweza kujitokeza na tayari uko na mtu mwingine, ni kwamba inatakiwa uweze kuingikwa wewe katika gharama zote hizo, ama tunasema wewe uweze kuwa ndo kipaumbele. Lakini sasa kama unahisi ya kwamba bado hujaweza kujipanga, hujaweza kujikamilisha vizuri, ni aheri ukaishi kwanza wewe kama wewe, ukatimiza kwanza ndoto zako, malengo yako yakasimama na kuwa vizuri, ndipo swala la mahusiano likaweza kufuata, kwa sababu asilimia kubwa wengi wamekuwa wakiharibikiwa, wengi wamekuwa wakiingia shimoni pindi ambapo wanakuwa na mahusiano kabla hata hawajatimiza ndoto zao ama malengo yao. Kwa hiyo wamejikuta pia wakiachwa solemba, ama tunasema wapenzi wao ambao waliwapenda wakiishia kuweza kudate na watu wengine ama kuwa na watu wengine ambao wanajiweza kiuchumi, ama licha ya hivyo wanajikuta wako njia panda katika swala zima la mahusiano, kwa sababu unakuta pengine mwanamke anatishia kwamba usipompa mahitaji fulani basi anaweza akakuacha na akaenda kwa mwingine, ama kuna baadhi ya vitu usipomtimizia basi anaweza akafanya vitu vingine, mfano kama vile kuchepuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ni hatarishi sana katika mahusiano. Kwa hiyo wewe kama mwanaume unaweza ukaamua jambo moja la kuweza kutimiza ama la kufanya katika maisha yako. Unaweza ukasimama katika hali ya kuhakikisha kwanza malengo yako yanatimia. Hao wanawake huwa wanakuja wenyewe baadaye, ama tunasema unaweza ukampata ambaye ni sahihi baadaye sana, pindi ambapo utakuwa umeshapata shughuli ya kufanya ama pindi ambapo tayari utakuwa una mafanikio fulani. Wanasema kitaalam, chase your dream than chasing a woman, and after dreams become true or successful, woman will come or will be attractive of your doing and get someone who is ready to live with you of all entire life. Kwa hiyo ukishatimiza malengo yako, ukishaweka vitu sahihi, ukiona umeshapiga hatua fulani ama tayari umefikia malengo fulani, hii inaweza ikakuwezesha zaidi kuweza kumpata mwanamke ambaye anaweza akaja kuwa na malengo na wewe ama kuishi na wewe moja kwa moja pasipo kuweza kwenda pembeni ama kuangalia wanaume wengine pembeni ambao kimsingi wanaweza kuwa na pesa na vitu kama hivyo, kwa sababu asilimia kubwa ya mahusiano mengi huwa yanayumba na ni kwa sababu ya kipato. Kipato kikikosekana, heshima unashangaa inaanza kupungua, mwanamke hakuheshimu tena, lakini pia anaweza akawa bize kuangalia watu wengine ambao wana kipato zaidi, kwa sababu pengine katika akili yake inaweza ikawa inaamini ya kwamba pesa ni kila kitu, pesa inaweza ikabadilisha maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuamini katika upendo ule halisia kwake yeye inakuwa ni ngumu. Na ndo picha iliyopo kwa maisha sasa hivi. Wanawake wengi wanaangalia pesa, wanawake wengi wanaangalia huyu mtu anajiweza, wanawake wengi wanaangalia nikiwa na huyu mtu naweza nikatimiza malengo yangu ama nikapata vitu ambavyo navihitaji. Kwa hiyo kimsingi huwa wanaangalia mtu ambaye anaweza akawa na kitu kwanza, ili hata kama atakwenda kuongezeka yeye basi kusiwe na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo hii ni kuweza kuepusha, kwa sababu hapa kunaweza kukatokea familia ambayo pengine wewe hukutarajia, labda akajitokeza mtoto, kwa sababu tayari uko kwenye mahusiano, akawa amejitokeza mtoto, alafu ukiangalia labda hujajiandaa katika mazingira yoyote ya kuwa labda na shughuli fulani ya kufanya kwa ajili ya kipato ili uweze kulea hiyo familia iliyokuja mpya.
ama mazingira fulani ambayo kimsingi yanaweza akakufanya wewe kuweza kuwa huru kufanya majukumu mengine, lakini pia kuendeleza mahusiano hayo katika hali ya ubora. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, na uwe makini kama mwanaume. Ni aheri uweze kuchagua kwanza kitu kimoja ambacho kinaweza kikakupa sababu ama umuhimu mkubwa katika maisha. Lakini pia wanawake wapo kila wakati, wanazaliwa wazuri na wanakuja tu pindi ambapo utakapokuwa umefanikiwa katika lengo fulani, ama pindi ambapo utakuwa umefika kwenye hatua fulani, hawataweza kusumbua. Hapa tunasema huyu mtu anaweza akawa tayari kuweza kuishi na wewe, lakini pia akakupenda kwa dhati, kwa sababu kila kitu anachohitaji atakipata. Lakini licha hivyo atakuwa huru katika mazingira yako, lakini pia kuishi maisha ambayo pengine atakuwa anahitaji na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana. Labda kama kuna kitu ambacho umekipata unaweza ukacomment hapo kwenye comment section, lakini pia nakukumbusha kusubscribe, kushare, kulike. Pia mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utaona makala hii imekufundisha jambo ama imekuachia kitu. Niseme asante sana, na hii ni DMENDTV. Basi tuweze kukutana katika makala nyingine.